Leo kwenye mitandao wale ambao pia wanasherehekea kumbukumbu yao kuzaliwa siku ya leo wanajiona ni watu wenye bahati kwa kuzaliwa siku moja
Naam. Kuzaliwa siku moja na Samia. Naam.
na Samia ambaye ni rais, kama jinsi ambaye unaongea, rais mwanamke, rais ambaye amefanya mapinduzi.
Naam.
Niwe mkweli, mimi pamoja na watu wengine wengi sana uko naona baada ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano kufariki, tuliamini kwamba kila kitu kimezima, hasa future ya Tanzania kulingana na yale ambayo alikuwa anayafanya na kasi yake.
Ndio. Hayati Magufuli, naam. Ndio. Naam, naam.
Wengi sana waliamini vile, na hasa baada ya kuchukua madaraka aliyekuwa makamu wake, watu wakiona kwamba pengine alikuwa amejiandaa kwa presida, wengine wakafika mbali mpaka akaweka sababu ya kijinsia ni mwanamke.
Naam kabisa. Yeah.
Ukaona, wakaona kila kitu kitasimama, hasa miradi mikubwa ambazo alikuwa anazifanya zile, ikiwemo za ujenzi wa reli ya SGR na Bwawa Mwalimu Nyerere Busisi ambayo juzi tumeeleza imefikia asilimia 96, maana tuseme ni
Naam. Yeah. Bwawa la Mwalimu Nyerere lile. Naam, kuna daraja kule Mwanza la Busisi eh? Naam. Februari tu linaanza kazi mwezi ujao, naam.
Februari inaanza kazi. Miundombinu nyingine mbalimbali, huduma wa afya, elimu, uko naona. Lakini badala yake wale wote waliongea vile,
Sasa hivi wamefunga vinywa.
sasa hivi wanifunga vinywa kwa sababu tumeona ubora ya Samia mwenye utendaji kwa kiwango ya juu, akiendeleza yale yote ambayo
Yaliachwa na mtangulizi wake.
yaliachwa. In short ni kwamba ameweza kuisimamia vyema ilani.
Kabisa, naam.
Uko naona, tuliona ulikuwa kwenye mkutano ya CCM wakati nasoma ile ilani, ukisikiliza mafanikio ambayo wamefanikiwa kwenye ile ilani, kama wewe ni kiongozi wa chama siasa unaweza ukaogopa kuingiza chama yako mwenyewe kwenye uchaguzi ambao iko na
Kwenye uchaguzi. Na ni miaka 4 tu unajua, hana miaka 5. Kwa sababu alichukua nchi nafikiri ilikuwa mwaka 2021 mwezi Machi. Naam.
mwezi Machi. Kwa hiyo ukiona watu wanamwimba mama, wanampongeza, wana sababu lukuki wa kuweza kufanya hivyo ambavyo wanafanya, kwa sababu kila kitu kinafanyika tuko naona. Na upande wa demokrasia tunaweza ona kipindi cha nyuma tunaona watu ambao waliweza kupata shida sana kutokana na mambo ya kisiasa, hasa waliokuwa upande
Ndio kabisa, naam. Mtindo wa uongozi wa kiongozi yule, naam. Upinzani.
upinzani against Chama Mapinduzi walipitia nyakati ngumu sana, kuzuiwa kufanyika kwa mikutano wa kisiasa ambayo ndio inatumika kujijenga wao kama vyama, lakini akaweza fungua hizo na masuala mengine ya kidiplomasia.
Kabisa.
Kiukweli mama, wanaosema mama mitano tena hawasemi kwa na hawasemi kwa bahati mbaya.
Unaungana nao mkono. Na nilizungumza mwanzoni kwamba ukizungumza hata na wanawake wengi pia nafikiri nao wana mambo mengi ya kuzungumza kuhusu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni kipindi hiki cha miaka 4 ndiko ambapo tumeona wanawake wengi wakishika nafasi ambazo hazikuwahi kushikwa huko nyuma na wanawake. Kuna wizara ambazo mwanzoni kama ya ulinzi mfano na jeshi la kujenga taifa tulifikiri ni wizara za wanaume tu. Lakini tumeshuhudia ndani ya miaka hii 4 imeongozwa na mwanamke. Lakini nenda kule bungeni tuna spika mwanamke, tulikuwa tuna uongozi wa juu kabisa wa bunge pia wanawake. Na hata katika nafasi mbalimbali kwa maana mashirika, taasisi mbalimbali za serikali pia tumeshuhudia wanawake wengi sana wakishika hizo nafasi. Kitu ambacho Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe amekuwa akizungumza kwamba kwa kipindi chake hiki ndicho ambacho anaamini kabisa kwamba anaweza kuwashika wanawake wengine mikono wengi na kuwaweka kwenye nafasi za juu za uongozi na nafasi nyingine mbalimbali za kimaamuzi, kwa sababu kipindi hiki ndiko ambapo inawezekana wakawa wanaonekana zaidi kwa sababu ya vile ambavyo tunaongozwa naye kama rais mwanamke na kama mwanamke ambaye pia amekuwa akijali wanawake wengine kwa jinsi ambavyo imekuwa ikiwezekana. Lakini hata uwezeshaji pia wa mabinti tumeona ni kipindi chake hiki cha miaka 4 ambapo kila mkoa ulipata fursa ya kuwa na shule moja maalum kwa ajili ya wasichana na imekuwa na mikondo ya sayansi zaidi.
Wasichana
Kwa hiyo unamuona kabisa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba si tu anawaendeleza na kuwapa nafasi waliopo sasa wakubwa, lakini kadhalika bado anawaza kuhusu vizazi vijavyo, kwamba watoto wa leo wa kesho ndio ambao watakuja kushika hizi nafasi za juu za maamuzi. Kwa hiyo lazima tuandae kielimu, lazima tuwakuze vile ambavyo tutakiwa kukuzwa, lakini kadhalika hata wanawake wengine pia ambao hawapendi siasa, hawapendi uongozi, basi tuwasaidie pia kiuchumi. Ndiko ambapo namuona pia kwenye zile 10% mfano za halmashauri. Amejaribu kutengeneza mfumo mwingine mzuri rahisi na rafiki sasa hivi kwa ajili ya hizo fedha kuweza kufika kwa wanawake pamoja na vijana. Lakini kadhalika fursa nyingine mbalimbali pia tumemwona akizitengeneza kiasi kwamba nafikiri hata sasa hivi pia ule wimbo wa vyuma kukaza sasa hivi hatuimbi. At least fedha tunaiona.
ule mzigo upo Master Langa sasa hivi ukiombwa na demo hata 200,000 unatoa.
Hizo za kuonga. Mbona
The Bantu, The Bantu.